Bino Bakenya, biso toza Bacongolais, touti mosika mpo toya na match, tokobeta bino 3-0, botie tembe, bokopola kaka.
Toza wana toko.
Ya ebana, inakuwa vipi mwanahabari 254? Hujambo na karibu kwenye makala hizi. Ni Tefazulu wa Habari 254 Bonga Tiu Media, achia mbali simulizi KE. Sasa siku ya leo nataka tuliongelee ishu ya mchuano wa CHAN, yani Championship for African Nations na Confederation of African Football. Sasa ni mchuano ambao unaandaliwa nchi jirani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Uganda na hapa nchini Kenya, ambapo mechi ya ufunguzi kati ya nchi jirani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Burkina Faso, Tanzania walipata ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya Burkina Faso. Ukifika nchini Kenya, Kenya walijizatiti vilivyo kuhakikisha kuwa wamepata ushindi pia dhidi ya DR Congo, ushindi wa bao 1-0. Sasa huu ni mchezo ambao ulititigwa katika uwanja wa Moi International Sports Center Kasarani, gatuzi la Nairobi. Niliona mashabiki walifika katika sehemu husika kuhakikisha kuwa wameshabikia timu zao, kwa maana niliona Wakongomani walifika na nilifurahia zaidi kutangamana nao, kupiga ma stories, interviews, ijapokuwa kulikuwa na changamoto za hapa na pale, ile hali ya baadhi ya Wakongomani kuongea lugha ya Francais ama Kifaransa, na wengine pia lugha ya Kiswahili wanajaribu, lakini ni ile hali ya kubambanya bambanya tu. Lakini nilijaribu kadri ya uwezo wangu kuongea nao nipate kujua hali halisi ilikuwaje.
Les Congolais, on est là, toza awa, toko gagner.
Jamais 243.
On représente les Congolais, on est partout.
On l'a dit.
Ici au Kenya, les Congolais, toko gagner, et Mata et Kita, toko gagner.
Voilà.
Deux, toujours. La justice de Dieu.
Tokogagner, hein. En fait, biso tokogagner, toza wana, tozo supporter bino, ba joueur na biso.
Yana.
On vous soutient vraiment, on est là pour vous. Totiki makambo tout pour na bino.
On va faire la fierté.
Alors faites-nous voir que vous êtes des Congolais.
Le président.
Kuna baadhi ya mashabiki wa DR Congo ambao walikuwa wanalalamika, wanasema kuwa kuna zile figisu figisu ambazo walifanyiwa, ambapo baadhi yao hawangepata nafasi ya kufika katika uwanja. Sasa ni ishu ambayo wengi wamekuwa wakiongelelea, ishu ya ticketing, kwa maana baadhi ya mashabiki wa Kongo walikuwa wanadai ya kuwa kuna zile figisu figisu ambazo walifanyiwa ambapo hawangepata tiketi. Kuna mmoja niliona kwenye video moja alikuwa analalamika, nasema kuwa wangefika hata sehemu husika zaidi ya idadi ya wale ambao walifika katika sehemu zile, lakini walichangamka, kwa maana Wanakongo unajua ni majamaa ambao wana vibe ya kupitiliza. Niliongea nao na wengi walikuwa na matumaini, walikuwa na imani ya kuwa Kongo wangewachabanga taifa la Kenya mabao 3-0 ama 4 na hata zaidi. Kwa hiyo ni ishu ambayo nimeifuatilia kwa karibu zaidi na angalau nipate kujua hali halisi na ishu nzima itakuwaje, kwa maana hii ishu ya ticketing ni ishu ambayo inafaa ikuwe streamlined, ndio mambo yawe sawa zaidi, kwa maana kuna wale ambao walikuwa wanafika kule uwanjani na tiketi ambazo pia ni feki, na vile vile pia ukiangalia uwanja kule ulikuwa unapata kama uwanja haukukuwa umejaa, lakini wahusika walikuwa wanadai ya kuwa tiketi ziko sold out. Unajua wakisema sold out inamaanisha kuwa tiketi zote zimeuzwa. Kwa hiyo yeyote ambaye hana tiketi angeruhusiwa kuingia katika sehemu husika. Bana, lakini issue ilikuwa hivyo. Tuliingia tukashuhudia mengi vitu ambavyo vilifanyika na vibe ambazo zilikuwepo, sana sana vile Wanakongo walipata goli kipindi cha kwanza lakini baadaye ikakuwa ruled out ya kuwa haikukuwa goli sahihi. Sasa hapo ndo watu wakaanza kutetereka, wanajiuliza inakuwaje? Kwa maana ukiangalia ile celebration ya Wanakongo ile ya fimbo, I say ile ni celebration ambayo iko na headache ya kupitiliza, ambapo tuseme kwa mfano kama wamepata ushindi alafu wana celebrate kwa kutumia ule wimbo wa Felix ambao unajulikana kama Fimbo, I say unapata headache zaidi. Kwa hiyo nilifanya interviews za hapa na pale na wahusika wakuu katika uwanja wa Moi International Sports Center Kasarani. Niliongea na mwanahabari tajika kutoka humu nchini ambaye anajulikana kama Boniface Osano. Hiyo ni baada ya mechi kuisha, wanaita post match analysis, ambapo alinielezea mengi kuhusiana na zile pembejeo ambazo tuseme kwa mfano kocha anaweza weka kuhakikisha kuwa siku ya Alhamis dhidi ya Angola katika uwanja wa Moi International Sports Center Kasarani, Kenya imetamba zaidi. Alafu baadaye pia nikaongea na bingwa ambaye anajulikana kama Maswa, jamaa ambaye mara nyingi huwa anatoa analysis katika Habari 254. Ni jamaa ambaye amenisupport zaidi, na ukiangalia vizuri pia ana madini ya spoti, yani jinsi anavyoongea unajua tu huyu jamaa ako exposed na anajua kile ambacho anachoongelelea. Sasa yeye niliongea naye kipindi cha kwanza pale ambapo Harambee Stars walikuwa kifua mbele kwa bao 1-0 dhidi ya DR Congo, na kuna vitu vingi ambavyo alikuwa anaongelelea. Alikuwa anaongelelea mapungufu ya timu ya Harambee Stars na vile vile vitu ambavyo kocha mwenyewe inafaa aweke kuhakikisha kuwa mambo yamekuwa sawa zaidi. Sasa kipindi cha pili mchezo ukaendelea, Wanakongo walikuwa wanashambulia, lakini Harambee Stars pia walikuwa wanajizatiti vilivyo kuhakikisha kuwa Wanakongo hawaja equalize. Lakini kuna vitu vingi ambavyo nimevifuatilia. Kwa mfano pale uwanjani hawakuwa wanaruhusu watu kuingia na chupa za maji. Kwa hiyo kwa wale ambao walikuwa wamebeba maji kwa chupa za plastiki, ulikuwa unayanywa yale maji, ama kama umeshindwa kuyanywa yale maji ulikuwa unayawacha pale nje ya uwanja. Alafu pia nikacheki ishu fulani, hawakuwa na ruhusu pale uwanjani kuingia na chakula. Unajua pale uwanjani kuna wale ambao walikuwa wamefika katika sehemu zile wakijua ya kuwa kutakuwa na chakula watanunua, lakini hawakuruhusu watu kuingia na vyakula, vinywaji na hivyo vitu vingine. Kwa hiyo watu waliumia, kwa maana ukiangalia kuna mashabiki pia ambao walifika katika sehemu husika na familia zao. Pale uwanjani niliona wale ambao walifika na wapendwa wao, ndugu, jamaa, marafiki, watoto wachanga, na wale ni watu ambao wanahitaji uangalifu wa hali ya juu zaidi, yani ile hali ya kuwapa maji ya kunywa kama wako na kiu, kuwapa kinywaji kama soda, juisi, nini na vyakula tofauti tofauti. So I think hapo kwa issue ya chakula inafaa waangalie, na vile vile vinywaji na hata maji ya kunywa, kwa maana watu waliumia pale uwanjani. Unapata kama kuna kiu ya kupitiliza, lakini hakuna jinsi unavyoweza kulemaza kiu, kwa maana hamna maji ambayo yalikuwa yanaruhusiwa mashabiki kuingia nao pale ndani kwenye uwanja wa Moi International Sports Center Kasarani. Nilipiga longa longa za hapa na pale na baadhi ya marafiki zangu. Kuna jamaa ambaye anajulikana kama Collins Somondi, tulikuwa na yeye shule ya sekondari. Pia yeye nilipata nafasi ya kuminterview baadhi ya Wakenya ambao walifika katika sehemu husika kushabikia Harambee Stars. Nikapata nafasi pia ya kushuhudia udambu udambu ambao ulikuwa unafanyika pale uwanjani. Kwa hiyo I think organizers wanaweza weka mikakati za hapa na pale kuhakikisha kuwa watu wajalalamika, kwa maana unajua chakula na maji ni vitu viwili ambavyo ni muhimu sana kwenye maisha ya binadamu. Pale unapopiga kelele unashabikia timu yako, inafaa wakati fulani pia unachukua time alafu unatendea mwili haki. Kwa hiyo nimefuatilia kwa undani nipate kujua hali halisi inakuwaje, ile vitu tuseme hivyo. Kwa mfano mashabiki kufika katika uwanja wa Moi International Sports Center Kasarani kushabikia timu yao ya Harambee Stars. Kudos wachezaji wa Harambee Stars. Najua wakati huu kila mtu sahihi anajaribu tu kupiga bajeti, kwa maana walikuwa wameahidiwa na Rais wa Jamhuri ya Kenya William Samoei Ruto ya kuwa wangepata mpunga baada ya kupata ushindi. Kwa hiyo tuendelee na moyo huo huo, na nina imani ya kuwa Alhamis Kenya dhidi ya Angola katika uwanja wa Moi International Sports Center Kasarani itakuwa bora zaidi. Na unajua Angola pia si ganda la ndizi, ni majamaa ambao wanajitahidi zaidi kuhakikisha kuwa wamepata ushindi. Kwa hiyo ni Habari 254 Bonga Tube Media, achia mbali Simulizi KE. Kwa wale ambao wanatufuatilia kwa karibu zaidi, usisahau kusubscribe, kulike na vile vile kushare makala hizi, na vile vile kucomment pale, utuambie unajihisije kutokana na huu mchuano wa CHAN ambao unaandaliwa nchi jirani na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Uganda, na papa hapa nchini Kenya katika uwanja wa Kasarani, Moi International Sports Center Kasarani, na vile vile uwanja wa Nyayo Stadium ndani ya gatuzi la Nairobi. Kwa hiyo ni Habari 254 Bonga Tube Media, achia mbali Simulizi KE, like, share na vile vile subscribe. Asante, tunawapenda zaidi.